Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023. Sauti hiyo ni ishara tosha kwamba imetimu mwendo wa saa 5 kamili saa za Afrika Mashariki kutoka hapa katika chumba cha matangazo, ambapo kwa sasa tunapeperusha matangazo haya moja kwa moja. Bila shaka kuanzia sasa nitakuwa nakujuza ni kipi ambacho kinajiri katika maeneo tofauti tofauti, huku tukiungana na waandishi wetu wa habari ambao wamekita kambi katika maeneo hayo. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Bila kupoteza wakati, itakuwa nimefanya vibaya iwapo nitakosa kukuarifu taarifa ambazo tutakuwa tunazidi kufuatilia katika chumba cha habari. Kwanza kabisa, kwenye taarifa ya kwanza ni kwamba Rais William Ruto kwa sasa anaongoza mkutano wa baraza la mawaziri katika ikulu ndogo ya Sagana katika kaunti ya Nyeri. Mbali na taarifa hiyo, kumbuka kuna maswala kadha wa kadha ambayo itakuwa inajadiliwa katika kikao hicho, na usisahau kwamba taarifa nyingine ambayo pia vile vile tutakuwa tunazidi kufuatilia ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome atakuwa anazungumzia swala la usalama wa taifa hii leo. Tunasubiri hotuba yake jinsi itakavyo. Mbali na taarifa hiyo, taarifa nyingine ambayo tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi ni kuhusiana na anayedaiwa kuwadhulumu kimapenzi watoto wenye umri wa miaka 14 na 11 kuhukumiwa siku ya leo. Ni hukumu ambayo itakuwa inatolewa mahakama. Ni taarifa ambayo itakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, tujue ni kipi ambacho kitakuwa kinajitokeza kufikia mwendo wa baadaye. Mbali na taarifa hizo, mtazamaji, nitakuwa nimefanya vibaya iwapo nitakosa kukufunza mawili matatu.
Methali ya leo: jamaa yenye mabishano hula ugali mbichi.
Maana ya nje: wapiganao wakati wa mapishi hushindwa kufahamu chakula kilichoiva, hivyo hula kikiwa kibichi.
Maana ya ndani ya methali hii ni kwamba wagombanao hawanyookewi na mambo.
Matumizi: hurejelea watu waliokosa kufanikiwa kutokana na ugomvi kati yao.
Na mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umejifunza mawili, kwamba wagombanao hawanyookewi na mambo. Kwa hiyo cha msingi ni kunyamaza na kufanya mambo yako. Moja kwa moja, viongozi wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Kiambu wamemkaribisha Rais William Ruto aliye katika ziara ya siku 5 katika eneo la Mlima Kenya, ambapo hapo kesho anatarajiwa kukutana na viongozi wote waliochaguliwa eneo hilo. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha Jubilee Kiambu George Maara, viongozi hao wametoa wito kwa Rais William Ruto kukamilisha kwa haraka miradi ya maendeleo ambayo ilizinduliwa na utawala uliopita na kukwama wakati wa msimu wa kampeni.
We fully support the national dialogue initiated by the Right Honorable former Prime Minister Honorable Raila Odinga and His Excellency Dr. William Samoei Ruto. As the talks progress, we call on all parties involved to observe respect and decorum. The outcome of this dialogue affects all Kenyans. The challenges affecting Kenyans are indeed real and need to be addressed now. And they include, amongst us, the high cost of living, the high unemployment rate amongst our youth in particular, and issues or pockets of insecurity in parts of our country.
If we had gotten an extension or addition of more people, we would have seeked for people within Mount Kenya to be added into those talks, especially people from business community, stakeholders, mwananchi, people that represent mwananchi, so that we can be able to have the real issues being discussed.
Naomba serikali itimize yale yote walikuwa wameahidi wakati wa kampeni zao.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior.